Kutakuwa na mshindi mpya wa kombe la FKF la Mozzart Bet msimu huu baada ya mabingwa watetezi Gor Mahia kutemwa nje na Kakamega Homeboyz. Mengi ni katika mseto wa spoti ufuatao na mwanaspoti Joshua Makori.
Kenya kama kocha mkuu wa Homeboyz.
Bao la kujifunga la Emery Bayisenge kunako dakika ya 56 lilitosha kuikatia Kakamega Homeboyz tiketi ya robo fainali ya kuwania kombe la FKF la Mozzart Bet. KK sasa itakutana na Kariobangi Sharks ndani ya timu 8 bora. Wakati huo huo, AFC Leopards itachuana na Bandari, KCB itakutana na mabingwa tetezi wa ligi kuu Tusker,
Harun goal!
nayo Ulinzi Stars itamenyana na Sofapaka. Robo fainali itafanyika tarehe 28 na 29 mwezi huu. Aidha, mshindi wa dimba hili atanyakua kombe, shilingi milioni 2 na tiketi ya kushiriki kombe la mashirikisho la CAF. Kuhusu raga ni kuwa timu ya taifa ya wachezaji 7 kila upande Shujaa haina budi kuingia robo fainali ya taji kuu katika raundi ya Singapore ya ligi ya dunia ambayo itafanyika wikendi ijayo ya tarehe 8 na 9 sawa na raundi ya Toulouse ambayo itaandaliwa kati ya Mei tarehe 12 na 14 ili kukwepa shoka la kushushwa daraja. Kenya iliyoandikisha alama 1 katika raundi ya Hong Kong inashikilia nafasi ya 13 kwenye msimamo na alama 30, 112 nyuma ya New Zealand inayoongoza na alama 142. Katika anga ya mataifa ni kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Bayern Munich Julian Nagelsmann huenda akatwikwa mikoba ya kuinua klabu ya Chelsea. Aliyekuwa kocha mkuu Graham Potter alipigwa kalamu kwa sababu ya msururu wa matokeo duni msimu huu na alihudumu kwa miezi 7 tu ndani ya uwanja Stamford Bridge. Potter aliiacha Chelsea katika nafasi ya 11 kwenye msimamo na alama 38, 12 nyuma ya nafasi ya kujikatia tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua.